Kinga nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani atafuatana na Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kwa kunipa nafasi ili nichangie kwenye mpango wetu huu wa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya yeye pamoja na wasaidizi wake, mawaziri wetu na manaibu wa waziri. Wanafanya kazi nzuri na kubwa ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanawafikia Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inaongozwa na dira na mipango ya miaka tofauti tofauti. Kuna mipango ya miaka 5, ya miaka 15, ya miaka 30, ya mpaka miaka 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii mipango ya mwaka mmoja mmoja ambayo tunajadili hapa kwenye bunge kila mwaka, ningependa niishauri serikali walau iwe inaangalia mambo current zaidi ili tuweze kuisaidia nchi yetu. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana taifa letu limepitia mchakato wa sensa ya watu na makazi iliyoongozwa kwa ushupavu mkubwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti ya mwanzo ya sensa hii ilitoka Oktoba mwaka jana, lakini mpaka sasa tunavyozungumza final report haijatoka. Na sasa tunazungumza mpango ambao ndio wa kwanza tangu tufanye sensa hii. Sisi kama wabunge, bila hii final report tunaishauri vipi serikali namna ya kuboresha mpango huu? Ndiyo maana ni muhimu hii mipango ya mwaka mmoja mmoja iangalie vitu current. Tumetumia zaidi ya bilioni 400 kufanya sensa hii. Maana yake tija ya fedha hizi itaonekana kwa namna gani tunatumia ripoti hii kupanga mipango ya muda mfupi na muda mrefu ya nchi yetu. Ni shauri serikali iangalie namna final report ije ili wabunge waweze kuishauri serikali kama inavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe mfano. Kwenye sensa hii tumeona kwamba kuna idadi ya watu kiasi gani wanawake kwa wanaume kwa kila mkoa. Kuna mikoa yenye watu wengi zaidi na mikoa yenye watu wachache. Kwa mfano mkoa wa Njombe una watu kama 800,000 na kitu tu. Kuna mkoa wa Dar es Salaam ambao tunaongelea na watu zaidi ya milioni 5. Mipango lazima iende tofauti kwa sehemu na sehemu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaposema tuongelee mipango current na maanisha siku si nyingi tumeona rais wetu na wasaidizi wake wamesaini mkataba mzuri na mkubwa sana wa bandari ambao unakwenda kufanya na kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi nchini kwetu. Bado mpango wetu haujaweza kuincorporate zile financial implications ambazo zitaletwa na mkataba huu. Lakini pia kuna mikataba au miradi mikubwa sana ambayo inaendelea kwenye nchi yetu ambayo tunategemea ndani ya miaka hii 24 25 ikamilike na itakuwa na financial implication kubwa sana kwenye nchi yetu. Mpango haujatuonesha. Naongelea kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere. Tumekuwa tukisubiri mradi huu kwa muda mrefu na tumepewa matumaini na serikali yetu, na nipongeze sana kwamba mradi huu unaenda vizuri na unakwenda kukamilika. Faida za mradi huu na financial implications zake tuzione kwenye mipango yetu ili tuone namna gani tunasonga mbele kuanzia hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Profesa Kitila Mkumbo akiwa bado mbunge alikuwa anazungumzia sana mradi wa Liganga na Mchuchuma. Sasa amekabidhiwa kijiti. Ninashukuru na kumpongeza kwa sababu nimeona kwamba kwenye mpango wake anaona haja ya serikali kuanza kufanyia kazi mradi huu. Lakini nadhani kuna haja tofauti na sentensi hii tu, aende mbele zaidi kushauri kama alivyokuwa na shauri akiwa amekaa pale, namna gani anafikiri tuende sasa na mradi huu ili ulete tija kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ni mzuri sana, lakini kwa bahati mbaya ninahisi kaka yangu Mheshimiwa Profesa Kitila amewasahau vijana kwenye mpango huu. Kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala zima ya changamoto ya upatikanaji wa mitaji kwa vijana. Tukiwa tunazungumzia takwimu ambazo zililetwa na Wizara yetu ya Kilimo ikiwa inaonyesha justification za mradi wa BBT, ilionyesha kwamba vijana zaidi ya 16 million kwenye nchi yetu, wanawake kwa wanaume, wana changamoto ya kupatikana kwa mitaji, yani hawana accessibility ya financial institutions zile kubwa kwa maana ya mabenki na hizi ndogo ndogo kwa ajili ya kujipatia mitaji. Naishukuru na kuipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu iliona haja Na changamoto hii ikaleta mpango wa 442 au mikopo ya 10% kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu aliona changamoto ambazo makundi haya maalum yanapitia kwenye halmashauri zetu na akatoa maelekezo ya mfuko huu. Hiki kitu kilifanyika April mwaka huu. Mpaka leo tunapozungumza ni miezi 7. Hakuna hatua ambayo tumeiona kwa macho ikifanyika kuonesha kwamba kweli mfuko huu utarudishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema justice does not have only to be done, it should be seen to be done. Serikali inatuambia kwamba inafanyia kazi mchakato huu. Ninakataa kuamini kwamba mfuko huu tayari uko kisheria. Vyanzo vya fedha za mfuko huu zinajulikana. Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais alikuwa mahususi, fedha hizi zipitie kwenye mabenki. Haimaanishi tunaanzisha benki mpya ili tukae muda mrefu namna hii. Ni benki hizi hizi tulizonazo. Ninakataa kuamini kwamba serikali hii yenye wataalamu wengi wa kutosha wanaofikiri vizuri wanahitaji zaidi ya mwaka mzima kuweza kuja na mpango huu kwa ajili ya vijana.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Lakini kitendo cha kwamba mpango huu haujataja jambo hili unamaanisha kwamba vijana tusiwe na matumaini.
Mheshimiwa Ng'wasi, samahani, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye pendekezo la Mheshimiwa Rais kutumia mabenki, in records taifa letu limewahi kutumia DCB Bank ya Dar es Salaam, na kwenye records hawajawahi kuwa na upotevu wa fedha kwa kiwango ambacho sasa zimepotea. Kwa serikali ina delay, lakini ina sehemu ya kwenda kujifunza DCB Bank na kuchukua hatua na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Mheshimiwa Ng'wasi, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii na inazidi kuonesha namna gani it's unjustifiable kwa serikali kukaa muda mrefu namna hii bila kuleta utaratibu huu na vijana wakaendelea kutumia fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema kitendo cha Profesa Kitila kuto kuincorporate katika mpango wake namna gani fedha hizi zitaenda kurudi kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu inamaanisha kwamba tuondoe matumaini katika kipindi hiki cha 24 25 kwamba mfuko huu utarudishwa na fedha hizi zitarudi kwa vijana. Mimi nadhani mpango huu Mheshimiwa Kitila unapokuja kutujibu katika mrejesho wako wa mwisho utuambie namna gani fedha hizi zinakwenda katika channels zinazotakiwa na ziwafikie walengwa. Mheshimiwa Kitila, kwa nini nasema hivi? Vijana, wanawake kwa wanaume, ndio asset kubwa na nzuri ya nchi yoyote ambayo inajielewa katika dunia hii. Ni kwa sababu vijana ndio tunategemea watakuja kuwa wazazi walio bora baadaye, walezi walio bora baadaye, viongozi walio bora baadaye, lakini wafanya maamuzi katika taifa hili. Kama tusipoanza kuwawezesha leo, ninaamini tunatishia kesho zilizo salama za taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kusema kitendo cha kuchelewesha mikakati ya kuhakikisha vijana wanapata mitaji katika nchi hii kina multiplying effect. Effect ya kwanza ambayo mimi naiona na ni immediate kabisa na imepigiwa kelele na baadhi ya watu ni issue ya gambling, tunaita kamari. Vijana wengi wameishia sasa kwenye kucheza kamari, na tafiti za msingi zimefanyika kwamba kamari, iwe ni online, iwe ni hizi tunaita sports betting, zote zina implication kwenye psychology ya kijana. Implication yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiutafiti ni kwamba mtu wa kawaida anatakiwa aoneshwe namna gani anahitaji kukifanyia kazi kitu ambacho anataka kupata. Na hata maandiko yamesema asiyefanya kazi na asile. Lakini kamari zinajaribu kumuonesha kijana kwamba kuna njia nyepesi zaidi za kupata kitu kilicho kikubwa zaidi. Changamoto nayoiona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunaenda kuzalisha watu ambao wataona kwamba wana haja ya kuona namna ya kurahisisha mazingira yao ya kupata fedha. Mtu huyu ukimpeleka kwenye utumishi wa umma, huwezi ukamwambia akae afanye kazi asubuhi mpaka jioni, siku 7, mwezi, miaka, ili apate kitu fulani, wakati anaona kuna njia nyepesi ya kuweza kufanya ili apate kitu kikubwa zaidi. Kwa mimi ninaona kwa kuendelea kuchelewesha haya tuna multiplying effect kubwa sana, si ya leo tu ya vijana wetu, lakini kesho ya taifa letu. Na nadhani ni wakati sasa tuchukue hatua, tufanyie kazi shida ya upatikanaji wa mitaji kwa vijana, lakini pia kupunguza changamoto ya ajira. Tunajua kwamba serikali haiwezi kaajiri vijana wote, lakini tukiwapatia mitaji, tukiwatengenezea mazingira yaliyo bora, tunaenda kuzalisha taifa lenye vijana ambao kesho taifa letu litakuwa na nguvu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, Profesa Kitila nikuombe, kati Mjadala wetu wa mpango umetanguliwa na mjadala wa ripoti ya CAG. Nilichangia mwaka jana nikashauri kwamba tunahitaji kutengeneza sheria mpya ya uwajibikaji wa watumishi wa umma. Lakini kwa sababu mpango huu tunataka tuuone ukireflect kwenye uchumi wa nchi yetu, na moja kwa moja ripoti ya CAG ilikuwa inaonyesha namna gani uchumi wetu unazidi kuathiriwa na matendo ya baadhi ya watumishi wetu. Nadhani kuna umuhimu mpango wako ukaonesha namna gani unakwenda kufanyia kazi changamoto hii. Hatuwezi kutengeneza mipango ya bajeti ya trilioni 47 tunayoizungumzia sasa ili hali hatujarekebisha changamoto ambazo tumetoka kuzijadili juzi. Maana yake ni kwamba tunatengeneza mazingira yale yale ya viwango vikubwa zaidi kuendelea kupotea kadri tunavyozidi kuongeza bajeti, na nadhani tutakuwa hatuendi vizuri kama taifa kama tunadhani kutatua changamoto zetu ni kuongeza ukubwa wa bajeti bila kuziba kunakovuja. Tunaweza tukabaki na bajeti zetu ndogo, lakini kama fedha inakwenda kule inakostahili na inatumika vizuri, bado tukapata maendeleo makubwa kuliko kuwa na bajeti kubwa ambazo zina mianya mingi zaidi inayovuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kwa mchango wako mzuri.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.